Kelele zimekuwa ni nyingi. Niishukuru serikali imeendelea kutoa elimu, na elimu kubwa ni kwamba iga sio mkataba wa utekelezaji, na yeyote anayoenda nje ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ana nia yake ovu, maana wa kuelewa ameshaanza kuelewa. Iga ni makubaliano baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai juu ya uwekezaji utaoenda kufanyika kwenye bandari zetu. Mikataba ya kwenda kutekeleza miradi, host government agreement na zile concession agreement bado haijaingiwa, na concern zote za wananchi serikali iliahidi hapa bungeni na inaendelea kuahidi, na juzi waziri mkuu amesema wataziconsider kwenye kuingia mikataba yenye maslahi na taifa.
Bandari haiwezi kuwa tunasema inauzwa kwa kusema mwekezaji utachukua gati namba 0 mpaka 7, sisi serikali tutabaki na gati namba 8, 9, 10, 11. Huo sio uuzaji kwa lugha tu ya kawaida, ni lugha ya kushirikisha sekta binafsi.
Bandari ndio mlango pekee utakao kuja kututoa sisi kwenye matatizo. Bandari ile inaingiza trilioni 1.6. Haiwezekani ikaingiza pesa ndogo kiasi hicho alafu tukaacha ile bandari ikaendelea kukaa pale. Na wengi wanaopotosha pale waliokuwa na maslahi na ile bandari, wana ndugu wa ile bandari wanapotosha, wanapewa pesa kwenye mitandao wapotoshe kwamba bandari inauzwa, bandari inauzwa, bandari inauzwa kwa lipi? Bandari inauzwa, kitu kiko katika mikataba hii. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tutoe elimu kwa wananchi waeleweshwe zaidi, na sasa hivi hawana sehemu nyingine yoyote wanaotegemea kupiga kelele isipokuwa ni hiyo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.